This time round umeniangusha 'cause sperms umeleta hazina nguvu.
Zinaendanga wapi juu naona hapa hivi kuna, hebu mimi nataka kujua. Hebu nataka kujua, si tunaongea mambo ya nini?
Nini?
Tunaongea mambo na spam, si ndio?
Umeongelelea nini?
Chani hapa, hiyo dating site yenye tulipatana, unajua utarudi huko.
Oi babe.
Let me tell you something. Either tuachani hapa ama uniambie the reality.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, habari zenu?
Poa.
Okay, naitwa Suzy. Acha nitoke kwa matope na niko kwa street leo. Naomba if you can subscribe to my YouTube channel. Hata mkiangalia huko mbele mtaona tuna record.
Na mna rekodi nini?
Okay, it's just like a small clip. Tunaenda tukiuliza Wakenya sai economy inakupeleka vipi side yako?
Saidia yangu mimi. Like, ai, si poa. To be honest.
Si poa. Shida iko wapi?
Kazi. Kazi imeenda chini. Kuna customers. Mahitaji ni mob, hakuna pesa. Like, aish. It's bad.
It's bad. So hiyo ndio kitu yenye tunafanya sahii. Tunachukua opinion poll za Wakenya tujue shida iko wapi, what can be done, nini inaweza improviwa. Can you spare dakika 2 tuongee and you subscribe to my YouTube channel tafadhali? Uone kazi yenye tunafanya.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. You can give her time.
Mnaweza nisupport hata kama ni one subscription, nitashukuru.
Umesema opinion polls.
Eh?
Umesema kuna hizo opinion polls.
Eh, ziko ukienda kwa YouTube channel yetu tunaitwa Suzy Vibes, unaweza angalia.
Hebu nione. Nizaona.
Hii simu yangu ndio inachukua sauti, so there's no way naweza tumia yangu. Naweza tumia na yako. Sitaki useme oh, hiyo ni sijui ni nini. Hapana. You can check. Alafu ni support na hiyo one subscription. Tashukuru sana.
Let me check. Let's check kweli. Umesema nani?
Suzy Vibes.
Ah, yeah. Yeah.
Umeona? Sasa imagine sasa yuko live on TV. Ushaijiona kwa TV in your life? This is the first one. By them mnakaa vizuri.
Wow.
Nyinyi ni brother na sister ama nyinyi ni couple?
No, we are couples.
You're a couple. Oh my God. Eh, Mungu naona leo na wewe imebidi tu umenibariki na mvua, umenibariki na wakapo. So tuko kwa street leo tukigift watu 10,000 Kenyan shillings. So you guys are a lucky winner. Tunaweza songa pale mbele.
Ah. Ehe.
Toke kwa barabara. Na mnakaa vizuri. Look very good. Naweza ati unaitwa nani ma'am?
Naitwa Mukami.
Mukami. Na mimi naitwa Suzy. Na wewe?
Evans.
Basi.
Aha. Hii Evans umevaa
Yeah, ilikuwa baridi, imeshinda
Baridi.
baridi ni mingi.
baridi, baridi imekuwa mingi leo.
Tusonge pale mbele.
Yep.
Mlikuwa mnaenda wapi ama mnatoka wapi?
Tulikuwa tunaenda tu shughuli kutembea tu.
Kutembea tu na hii baridi.
Kuna shughuli tuko nayo na hapa hivi actually.
Oh.
Tena kushinda kwa nyumba si vizuri.
Si vizuri. Mungu naye akamwambia msikae kwa nyumba, nataka mpatane na Suzy awazawadi 10,000 Kenyan shillings.
Yeah. Yeah.
Simame hapa.
Ah.
Tunaweka hii kando.
Okay.
Alright. Ambieni watu wa subscribe kwa Suzy Vibes. Waone kazi yenye tunafanya, si ndio? Look at them one.
Subscribe, subscribe. Hey guys. Subscribe at Suzy Vibes channel.
Suzy Vibes channel.
Muone ile vibe yenye tunaleta kwa
Yeah.
Kwa
street
Good.
streets.
hapo sasa.
Yeah.
So ningetaka kujua, you said yeah?
I'm Evans.
Evans and Mukami.
Mukami.
Ningetaka kujua journey yenu. How did you guys meet? Muli meet wapi? At least people can learn waseme hata mimi nikipata na huu msee hii place tunaweza pata kwa kina ndoa. Muli meet wapi?
We meet on a dating site.
Wow.
Yeah. Actually, she's my cutie. Yeah, nikampenda, akanipenda. So at least we have got 3 years.
Babe.
Yeah.
Kumbuki venye ulikuwa unanikatia kwa dating site.
Yeah. Yeah, lazima. Nilikuwa namkatia.
Ah, wacha kutuficha. Mukami, nipe hiyo story.
Yeah.
You are in dating site.
Like to me,
So it's through dating site you can find your partner there.
yeah, your perfect match. Mi nilipata wangu ndo huyu.
Wow. Hebu tuambie, what is the process of dating site? Unajua nasikianga wengine it's scammers, utaskamiwa.
Yeah, iko na challenges, jokers, utapatana na all sorts of, but kuna ile Tuseme tu Mungu amekupangia wako. Hakuna mahali huwezi pata mtu. So mi nilimpata dating site venye alimesema.
Okay, who spotted who first? Ndio akasema, ah,
I think I spotted her first.
Him.
No, yeah.
I love that I did, you did.
Yeah. I did it. Yeah.
Oh, nini uliona kwake and you are like, "Oh my God, that's my queen"?
No.
Nini uliona kwake and you are like, mi kama mwanaume, this lady is mine? Nini uliona kwake?
Yeah, she's so cute. She's so cute. You can tell even you. Unaweza angalia hata wewe mwenyewe. Huwezi yeah.
Mali na ulichagua ile.
Thank you, babe.
So far miaka ngapi?
3 years.
No way. We, mkani kwa kina ndoa kwani siku hizi ni kuzuri? You look good and you're glowing.
Ai, I'm glowing.
Yeah.
Yeah.
Kwani kwa kina ndoa siku hizi ni kuzuri? Ah, you are speechless like wewe jua tu ni mwa.
No doubt. Mwah. Yeah.
So 3 years, are you blessed with kababy ama ndio mnatafuta? Ndio mlikuwa mnaenda kutafuta?
Yeah. Ah, zi, kabebi kako.
Yeah.
Kako hao?
Yeah, already we have one little girl, 1.5 years, little cutie,
Yeah, kadem.
Kanaitwa nani?
Angel.
Angel.
Ati little cutie. Hey, yes.
Yeah.
Yeah, like her mom.
Angel. Yeah.
Don't forget that little kitty.
Yeah.
So unaweza kuita Baba Angel na
Mama Angel.
Mama Angel.
Yeah, exactly.
Yeah.
wow. Okay. Hizo miaka 3 umekaa kwa kina ndoa. What are some of the challenges you mkiface and how do you overcome them? Mukami, kwanza nataka kusikia kutoka kwako juu. Hey, siamini kwa kina ndoa siku hizi ni kuzuri hivi. Ni
Yeah.
Haiko.
challenge gani hizo ama we hauna? We ukai kama una challenge.
Hai mi. To be honest, sisi hatunanga. Babe, ndio?
You don't have any challenge. You're like, "Oh my God."
No, you can hear from her. You can hear from her.
We don't.
You
Imagine
Yes, yeah.
don't?
hatuko.
Yeah.
Wow. So ni hata mna zile tu petty petty, you're like, ah, oh, that's my king.
Just small. I know. Unajua ukishaelewa mtu wako ni hivyo. Mi sioni katika kuna mahali tunaweza pitana ama ni babe tushaipitana.
Kweli kweli, hapana, hapana.
Wow.
Mkielewana tu na from the first time tulianza tu kuvibe hivyo hivyo, tukasema hadi kwa nyumba tu itakuwa hivyo, hakuna kukosana. Kama ni kukosana tuna solve hiyo kitu na tunaendelea tu kitu kadogo tu.
Wait, guys, I think siri ni kwa dating site. Hapa ni penye mtu ana, yani qualification ni there is no challenge, it's sparkling, we don't have any challenge. It's us and nothing can happen. Si ndio?
Sure.
Sasa ningetaka nikuulize Mukami. Juu umekaa kwa kina ndoa, you know how kwa kina ndoa kuko, maybe kuna challenge. Na wewe umesema you don't face any challenge. Can you advise a young girl aolewe? Na hii ndoa yenu?
Yeah. Yes. Na yetu, na example yetu kabisa. Why not?
Marriage is a sweet thing.
Marriage is so sweet ukipatana na your perfect partner, the right one.
The right one.
Ai, mnakaa hadi mnazeeka pamoja.
I love the fact that ukipatana na the perfect and the right partner, you're good to go.
The right, kwanza the right, yeah. Mwenye ana match energy yako, mwenye muna vibe.
Mwenye mna vibe na yeye.
Yeah, your best friend.
Isikue ati wewe unaenda high na mwingine ako chini.
Yeah, ako chini.
Okay, hiyo ndio siri.
Yeah.
Yeah.
And you nikuulize, Mr.
You heard from the Okay.
Can you look at that camera? Can you advise wanaume waoe?
I think everyone have heard from the horse's mouth.
Kama Eish.
And ni vizuri mwanaume aoe ajue venye familia iko, asisemange ati huko ni kubaya, lakini as long as umemleta na umempenda siku ya kwanza, mta end up na kutembea mahali mnaenda popote pamoja. So it's sweet, sweet, sweet.
Na kutrustiana, si tuna trustiana.
Yeah. We trust each other. Yeah.
Unafanya kwa kina ndoa tukutamani. Eh,
Mnaenda ka walk pamoja, amfichani vitu, amwekeani secrets, you are open to each other.
Yeah. Sure.
Okay.
Sana sana trust na hiyo love.
Trust sana sana. Alright.
Yeah.
Mumeacha wapi baby Angel? Cutie Angel. Mumemwacha wapi?
Daycare.
Guy, mnaacha mtoto daycare mwende out.
Out. At least kiasi tu, tujibambe kiasi.
Wow. Yani you should prioritize your mapenzi. Unajua mtoto aliwapata.
Alitupata, that's why.
So you have to create time for your partner. Sisemi ati huu mtoto ni mdogo, hajafika 2 years. Hapana. If your person loves you, they can create that time.
Sure.
This one wanapeleka mtoto daycare waende wajibambe.
Kabisa.
Ah!
Ama aje, babe?
Sawa basi.
And we have to bond.
Yeah.
You have to bond to each other. Alafu mjikumbushe
Yeah.
Kuweka hiyo nini?
hiyo mapenzi. Eh?
Kweli kweli.
Pale kwa kuchora map ya Afrika.
Eh.
Eh?
Aye, ati hivi.
Eh, hapana hapo sasa.
Ah, ah,
Hapo tuliondoka kitambo.
Mliondoka kitambo.
Yep.
Sawa basi. I love the fact that you're open to each other. You're ready to learn from the other, but Mungu tu bless. Mnajiona wapi in the next 5 years?
Asante.
Oh, I think we wanna be tutakuwa mbali sana. Nitakuwa na nimeboost kaa ni biashara yake kaa yangu. I think tutakuwa famous.
Oh.
Tutakuwa tunajulikana, kuna watu wanaishi place fulani na wako sawa, so tunaweza tafuta example na wa
Beba, hadi tulikuwa tunasema tunaweza toka rentals to save, to buy mansion yetu, to buy shamba, tujenge, tuongeze tu junior.
Buy Yeah, plus two more juniors.
Guy.
Yeah. Maisha endelee.
In the next 5 years, you have big dreams.
Yes, lazima tukuwe na kwetu.
You're like, nyinyi, yani vision yenyu mko nayo hapo kwa fingerprints. In the next 5 we want this one, this one, this one, this one.
Fingertips. Exactly.
So your mind is so focused for the future.
Future.
Ama hiyo ndio siri.
Exactly.
Unajua wengine tunafikanga kina ndoa tunalalisha.
Muna wanakaa tu lazima kukue bado na goals.
Lakini acha nikwambie, wewe si ati nikupenda kwa mtu.
Yeah, by the way.
But nimesikia mko na unafanya kazi gani?
Me, to be honest, mi na niko na kibanda ya fruits.
Ama ni matunda imefanya uglow hivi? I hope uguzi stock.
Ndio.
I hope uguzi stock.
Yeah, somehow, somehow.
Sasa ni kuwekwa tu vizuri na beba ni pay stress.
Yeah.
Unatosheka tu na stress free.
Na unafanya kazi gani?
Okay, I'm an electrician. Actually, I support her with my money so that she can boost, anaweza boost biashara yake pia.
Wow. Hey, woman empowerment.
Pia mi hukula matunda hapo. Yeah.
Yeah? You are like my lady, at least hata akipata 100, at least ni jasho yake.
My woman.
Pia yeye si kusema ati because I'm working, wacha akae nyumbani. You
Sure.
Eh.
want her to mind ifunguke tu, eh?
Kweli, kweli, kweli.
Uko nje.
Uko nje, si ndio? Sawa basi. Sitaki kuweka sana. Naona mvua huku kwenyu kuna baraka tu ya mvua. Sitaki kuwaweka sana.
Eh, kunanyesha tu anytime.
I just want to send you 10,000 Kenyan shillings. Naekea nani?
Yeah?
Naekea nani hiyo 10K?
Okay, whoever, we trust each other.
10K.
Ah, nikuuliza tu nani ataekewa. Unajua ama niwekee kila mtu 55.
Unaweza tu mwekea.
Mtu aboost biashara yake.
Au unaweza tu mwekea, mimi sina shida.
Yeah.
Mwekee tu furthermore ni uona ni manijia pesa.
Okay.
Eh.
Yeah.
Uko tu sawa.
Sawa basi.
One of a kind.
Ama hii ndio siri, eh?
Yeah.
The man of the house ni
Yeah, he's the
Yeah, he's the head.
yeye
manager.
Yeah, he's the
managing director.
Yeah.
Ni CEO, ni mimi ni manager.
Na hapo, I think hapo sasa msikuwe nyinyi wote ni ma CEO ama nyinyi ni manager nyinyi wote. Lazima mmoja wenu akuwe juu, mwingine akuwe chini.
Yeye ni yeye CEO, mi ni manager.
Sasa Mukami, nikuulize, let's assume hii ndoa yenu inakaa tu vizuri, acha niwaambie.
Yeah. Thank you.
Mnakaa tu vizuri. Hii nayo ni perfect match. Let's assume upate your partner akona mrembo pale, anamtumia ma vibes pale, what can you do?
Huyu.
We are just assuming.
Nothing, 'cause me, I know him. Me namtrust. I know him.
We were just assuming that unajua vile tu pia nyinyi mko na dreams za kujenga mansion, kununua mashamba, ni kitu tu kama hiyo. What can you do?
You just ask.
No.
She's
Hakuna mi juu mi namuamini juu anaweza kuwa ni demu huko amemuona, ama pengine mtu tu kutoka huko tu anataka tu kutuharibia juu ya wivu venye anaona tunakaanga.
yeah.
Sasa aseme ah ah. Anze tu kumtext na hata yeye hayuko huko, hata ajui hata. So mi sioni.
So you're like, I love that. Miss sioni naaminia this partner of mine cannot do this and this.
I trust him. He can't, yeah.
Baba Angel.
Yep.
Hata you have a very beautiful wife, by the way.
Thank you.
Wanaume tu ni wale wale. Ukiona kitu tu mzuri, jua tu watu wanaona huku nje. Mtu amemwambia, Mama Angel, napenda smile yako, unaweza nifanyia 1 2 3, unaweza fanya nini?
Yeah. I think hapo kwa kuona ni kama niliona na sioni kama nitakuja kuona tena. As long as namuonanga daily, I'm satisfied. Na in fact itabidi atajua kama namcheza. So sioni. Can't.
Mungu tu kama hii, ama nyota iko hii side, dating site.
Kama hii yetu.
Yeah.
Unaweza jaribu by the way.
Yani my man is like standing in front of the cameras saying that my lady cannot do this. I trust her. Huh?
Thank you, baby. Yeah.
Thank you too.
Oi, kwa kina ndoa anyhow, kila mtu na wakati wake. So nikuulize mam, hizo miaka 3 umekaa pamoja, you and your partner, umeshika simu yake
Yeah, mi hushika.
ukifanya nini?
Sometimes nikilipa bills ama nikijitumia pesa ama pengine na watch ka movie ama TikTok, pengine sina data, yeye ako nayo.
Hey.
Naona tu movie nini, sana sana kwanza kulipa bills.
Kai, you know the M-Pesa pin?
Of course, why not?
Kwani siku hizi M-Pesa pin si siri?
It depends.
Sasa aje na tuwekeani siri?
It depends.
Guy.
Hatuna siri hadi kwa simu.
Yeah.
Wow, I love that your partner knows that anything can happen.
Yeah. Yeah, exactly.
Ati najitumia pesa, it means your partner cannot say sina pesa. Eh?
Kama hana, ninajua hana.
Unajua zimebaki hivi, unaziplania, so whenever he says he doesn't have money, unajua it's sure bet.
Ninajua ni hivi.
Ni ukweli hana.
Hana.
Akiwa nazo, mimi kama Mukami nasema wacha nijitumie 1000, haina shida.
Najua ziko. Ehe, exactly.
Alright. Na wewe Baba Angel,
That's why I do.
Yep.
umeshika simu ya mpenzi wako?
Sometimes though, for real man si lazima ashike simu ya wife yake, but in case naweza kosa bundles na yake iko, so naweza tumia just
Ukifanya nini?
Ama ana pick tu call, pengine mama amepiga na siko karibu, anachukua tu.
Yep.
Anachukua, anashika, wanaongea.
Ama anaongea.
Okay, sawa basi sasa. Mimi nataka kujua umesave aje bwanako kwa simu?
Hubby.
Hubby and you?
Cutie.
Cutie. Sasa challenge inakuanga tu ya mwisho and it takes only 1 minute. Utanisaidia na simu zenu. Nikipata umemsave hubby, nikipata umemsave cutie, then I send you that 10,000 Kenyan shillings. And then we call it a day until next time.
Uko sure? Are you sure how? 10K how?
Ah, sisikie Mukami. Mukami, tukianza pale nilikwambia sahi ni mtu tu amesema mi want to appreciate young couples. Yaani watu wenye wako kwa kina ndoa na hii 10. Si ati ni kama tu zawadi na kuelimisha jamii ya kwamba kuna true love, si ndio? Sasa ka test tu. Unajua watu wanasemanga mimi amesave mtu wangu hivi, tukienda tunapata amemwandika Baba Angel, Mama Angel.
Unapata koroge kia makara.
Na alikuwa ametudanga. So we want to test you guys to know if you are very truthful.
But
Na tutajuaje? Vile tu umesema umemsave hubby na yeye cutie. Nikipata ni hivyo, I send you 10. Simesema ni anatumiwa ni watumie.
Ai babe, mimi sioni. Huyu anataka kutunyang'anya simu hebu.
sioni hata maybe mi naona kitu kama hiyo.
Ah ah,
No,
Kama anataka
msiende,
no, no, no.
kutunyang'anya. Huyu ni con.
msiende.
Is it serious?
Ah, sasa
No.
Simu
nawakona aje?
Hapana, life ya siku hizi
unatuitisha aje simu yetu?
Sasa
kuona msichana kutumia 10K unajua si possible na hiyo economy.
Utaitisha aje? Kwani huwezi amini nimekwambia nimemsave hubby?
I trust you guys, but mwenye nakuanga pale we have to confirm that it's true.
Lazima ushike simu.
Unajua unaweza kuwa umesema umemsave hubby, tupate umemsave Baba Angel. Si ati ni mbaya, hiyo ni test ya kuonyeshana if nyinyi ni watu wa real ama nyinyi mnatudanganya tu.
Babe, unaona aje?
I'm not sure of that.
Lakini ka 10K.
Hey.
Tujaribu. Tujaribu.
Okay.
Ni sawa.
Okay, sawa. It's okay.
Ah, ndio hiyo sasa.
It's okay. Yeah.
Ni kuconfirm tu.
It's okay.
Then watumie hiyo 10K.
Unataka kwanza na yangu?
Let me see.
Mwenye tu anataka, mi sina shida. Mnataka tuanze na nani?
Okay, you can take.
Sawa.
Hata yako nipe.
Ladies first. Ndiganĩirwo.
Ataanza na yake, mjue yeye hataki kutoa.
Anza na yake.
Acha tuanze na yake juu yako anataka kuitoa.
No, as long as yangu ni yeah.
So yako ni this ni unlock, yeah?
Yangu ni
Okay.
Ulisema cutie.
Cutie.
Okay, cutie. Yaani siku hizi ati mnaacha mtoto daycare mwende mjibambe.
Once in a while. Si mbaya.
Yeah.
Na hiyo ndio kitu watu usahau.
Si ndio? Watoto wanaingilia, mtu anasahau. Mtoto alitukuta.
Kweli kweli kweli. So tunafaa
Tunajikumbusha once once, tuna revive mapenzi yetu.
kweli kweli kweli.
Yeah.
I just like the view. It's so good.
Unamwamini?
I'm wondering,
Anafanya nini?
sijui na si alikuwa tu anataka kuangalia venye umenisave.
Madam, si ulikuwa tu unaangalia kusave?
Eh, ndio inaangalia. Unajua nataka kuangalia kama kuna cutie wengine.
I think ulikuwa dial two contacts ama?
Ni vizuri kuconfirm kama cutie ni moja.
Oh, kama wameseviwa kama watatu hivi, kitu 1 2 3.
Eh, ndio hiyo sasa.
Oh.
Also for the hubbies.
Eh.
Yeah.
Uko sure?
It's true. Ni cutie.
Imagine hivyo na mlikuwa mnasema tunataka kuwakon.
Wewe unajua siku hizi wewe ni kubaya.
Sure. Yeah.
Siku hizi ni kubaya, wewe huwezi amini mtu hivi hivi umepatana naye kwa barabara.
Hakuna trust issues.
Hey.
Shida ni nini?
Hey madam. Uko sure? Angalia jina.
Ni jina tu. Najua lazima bado niangalie kama kuna hubby. Hubby kama ni mmoja ama ni huyu tu.
Je, sasa ni mmoja tu huyu.
Okay, acha angalie. Maybe I could trust.
Sasa nishamwambia tu ni hubby. Mama tuende.
It's better. I think it should be okay with that. How does it take that long? Wondering. Okay.
Najua kuna kitu moja huko umeniambia that umesave bwanako na love emoji.
Gani? Ah.
Mbona unaacha hizo details?
Na uliuliza. Nimemsave aje?
Hizi majacket nazo walai.
Okay.
So kidogo tu, I want to talk with your husband. Just one minute. Ni sawa? Dakika tu moja.
It's okay, it's okay. No problem.
So Baba Angel,
Yep.
nikiscroll hivi nimetype jina hubby na hizi message alikuwa amedelete but nimeretrieve.
Yeah.
Hello, kwani kumeendaje sijaona message na delivery ishafanyika. This time round umeniangusha cause sperms umeleta hazina nguvu. How? Na mimi nilileta kipimo yenye muliagiza wewe nitumie pesa zangu. Natuma pesa nusu sawa? Mimi sitaki pesa nusu. Wewe unajua na risk kuchukua sperms za hubby. Leta sperms zingine basi then tutakupea pesa zote. Sawa. Baba Angel, this is your number.
No, not my number.
And shika ujisomee.
No, from my wife.
Si simu ni yake.
I'm wondering how. No, it can't be. Can't be, can't be, can't be at all.
Okay, mimi sijui juu alikuwa amezidelete nika retrieve.
It can't be, it can't be. I'm very sure it can't be at all. No, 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 no. How? No, you have to go and talk to her. No, lazima tuende tusikie kutoka kwake.
Sasa unajua hiyo mimi siwezi ingililia mambo yenu, sijui the way you solve your thing so.
Na how comes message umezitoa wapi? Unasema zilikuwa
Hizi message alikuwa amedelete. Si umeona nimetoa simu yangu nikaweka nini, kuna code fulani mtu huweka.
No, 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 no. This can't happen. No, it can't happen unless we go back to her.
Sasa hiyo ni mambo yenu, siwezi ingililia mambo yenu.
No, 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 no.
How?
Because if that's not your number, I don't know.
And who is the one who talking, texting to with? Let me go and hear.
Okay.
Yeah. Hey, baby. Yeah, but sijafurahia. In fact, yeah, I'm wondering what all this.
Nini tena?
Now look at the text. Look at the text. What all this? No, soma, it's your phone. Whom are you texting?
Hii ni simu yangu. Si mimi.
No, how? How not you? How not you? No.
Mi si mimi.
Ah, no, this can't happen. This can't happen.
Ai. Labda ameconfuse.
Okay, hebu niambie, niambie, niambie. Kuliko kunaenda aje juu sijui. Okay, napata mambo na ku delivery sperms nini kunaenda aje?
Wapi?
So what's all about this?
Ai, mimi sijui unasema nini babe.
Natuma pesa nusu sawa, eh? Mpaka yani kuna pesa inatumwa sijui ya nini. Hapana, no, I have to know all about this.
Mimi si mimi.
No, you have to tell me.
Hizo text si zangu. Sasa ni amekuitisha.
No, you have to tell me. You have to tell me. You have to tell me.
Kwani tena kwani kuna nini nyingine nilikuwa nayo apati kuangalia jina? Mimi sijui.
But kuna okay, alikuwa nataka jina venye umenisave, lakini kumepatikana vitu zingine hapa mi hata sielewi, so I have to know.
Mimi sijui unaongelea nini.
Unless kama wewe umepata message kwa simu yangu unaweza leta shida.
Sasa mimi nitajua aje?
Hapana, ezi ni yako. Hapana, hiyo lazima nijue. I have to understand.
Sikatai, simu ni yangu, yes.
I have to understand. You have to tell me.
Simu ni yangu, sikatai. But babe, ukumbuke ile siku sistangu alikuwa amekuja.
No. Sisako alikuwa amekuja lini?
Sasa labda ni yeye alichukua simu akaanza kuchat.
No, haiko right na date.
Mimi sijui.
Haiko right na date.
Ai, mimi sijui.
Hapana. Hapana.
Mimi nakwambia kwani tena umekuwa uniamini siku hizi.
No. Hapana, nakuaminingi, lakini saa hizi itafaa nisikuamini juu sasa nikianza kuona vitu kama hizi nitakuamini aje tena? Hebu kwanza nieleze.
Babe, imagine stranger from nowhere. Anakuja anaanza kutisha. After unaanza kumtrust like seriously?
Acha nikwambie, anaweza kuwa stranger but anaweza kama akiwa no, it can't happen.
3 years. Babe, 3 years. Kwa hivyo umekuwa tu ukinidoubt.
No, you have to tell me what is going on. Mi lazima nijue venye kunaenda juu.
Mimi
Ah, no. No, tumesoma na wewe. Okay, tumesoma na wewe. Naona tumesoma na wewe, natuma pesa.
anaweza kuwa ni yeye ameniekelea, mimi sijui.
I don't know. I have to know. Lazima nijue. I have to know.
Aje?
I have to know all the shit.
Babe, uniamini?
All whatever happens, I have to know.
Mimi hadi sikuamini. Like unaniuliza hizi maswali ati mimi.
Hapana.
Babe, kwani umesahau mimi bibi yako?
Okay, excuse.
Babe, umesahau. Usi unamuita nini?
It's all about the issue. Oh, you see.
Unamuitia nini? Sasa babe, si mimi unaongelesha.
Simu.
Sasa unamuitia nini?
Hapana, inafaa.
Unamuinvolve wa nini?
No, we have to get through over this.
Kama unamtaka?
Hapana.
Ah, we.
Hey, mimi
Ah.
Hapana, si sijasema namtaka, amekuja hata kusaidia.
usiniletee hata nini.
Maybe unajua anaweza kuwa Yeah, she's like an angel.
Kusaidia nini? Kusaidia ama kuharibu?
Amekuja hata kutuma nijue mambo ingine sikuwa najua.
Angel ni mtoto wetu, mimi sijui. Wewe, mimi usiniletee hata wewe.
Ai, no, tell me, tell me.
Sasa usi unaniambia unaniekelea ni mimi ai.
Tell me whatever happens.
Sijui.
Hebu kwanza niambie zinaendanga wapi juu naona hapa hivi kuna, hebu mimi nataka kujua. Hebu nataka kujua, si tunaongea mambo ya nini?
Nini?
Tunaongea mambo na sperms, si ndio?
Unaongelelea nini?
Eh? Tunaongea na mambo na sperms. Okay, kuna mahali zinaendanga sijui hosi fulani.
Kwani mimi nakuanga na sperms? Kwani mimi nakuwa na sperms?
Hapana, si ni zangu. Obvious ni zangu. Mimi najua ni zangu. Kwani ona after unazipeleka wapi? After?
Mimi? Hey.
No, I have to know.
Kwani yani mimi hata sijui nikwambie nini babe, juu mimi najaribu kukwambia mimi si mimi. Eh? Sistangu ni alikuwa na hii simu. So mi I suspect ni alikuwa ana chat.
Mi usinitajie sister yako, usinitajie sister yako. Juu hata ile sister yako alikuwa hata ilikuwa haiko right na hii date. Ni kitambo sana. Mimi nataka kujua.
Sasa lazima sasa uangalie hadi date.
Ah, yeah, no.
Eh, mimi sijui unasema nini. Hebu tuende kwenye tulikuwa tunaenda. Hebu achana na huyu tuende.
No, but I have to know everything. I have to know everything. I have to know everything. I have to know everything.
Achana na huyu. Huyu hata ni con.
No.
Huyu ni mwizi. Unamtrust nini?
Hapana, simu hizi tumepatana naye, si ndio?
Unaweza jiamini stranger? Eh, tumepatana na mtu kwa njia alafu sasa tena unaanza kumuamini.
Eh, na tumeanza vizuri, si ndio? Si hata ulikuwa unamtrust, si ndio?
Kuniliko.
Mbona sasa hii umtrust? Inafaa mimi nimtrust sasa, juu sasa ishakuwa hivi.
Mimi. Eh, juu alikuwa anaenda kuangalia majina.
Bibi, ulikuwa unamsmailia, ulikuwa umempenda, ulikuwa unapenda Suzi, si ndio?
Nani?
Si ulikuwa kwanza wa mbele uli subscribe, si ndio? Ni wewe uliamua tu subscribe.
Kwani kusubscribe kuna shida gani?
Hapana, inafaa uniambie, acha tuache na mambo na kusubscribe. Kwanza niambie hiyo mambo zote zinakujia wapi?
Eh, mimi si zangu.
Nataka kuelewa juu sijui.
Mimi nimekwambia mimi si zangu na sijui.
No, you have to tell me. No, you have to tell me. You have to.
I have nothing to tell you.
Lazima uniambie.
Sijui.
Unajua tunaachani hapa. Hiyo dating site yenye tulipatana, unajua utarudi huko.
Hey babe. Ai.
Utarudi huko kutafuta bahati ingine. Juu obvious mi hakuna venye.
No, it's over between me and you. No.
Aje
Ah, it's better, it's better. No. Kwanza niambie kunaenda aje?
Babe, stranger, unataka
Okay, tell me. Okay, kama unataka tusikizane basi, kama unataka tusikizane, nataka uniambie vizuri vizuri. Hii story yote inakujia wapi? Hizi mambo na donation, hizi mambo na stamps, hizi mambo na hosi, hizi mambo na kutumiwa pesa. Mimi nataka kujua kila kitu. I just know each and everything. Hapana, no baby, no.
Sijui.
Even in fact I don't have to baby you. No. You have to tell me the reality.
Yeah.
No.
Uliza mwenye ameona.
Tell me the reality. I have to know.
Mwenye ameona si ndio ule, simuulize.
Sasa kwani mimi napeleka sperms mahali?
Hapana, mimi nataka uniambie.
Mimi sijui sasa, mimi sijui kwenye umetoa hizo message. Mimi
Sizi message ama hii simu si yako. Unajua maybe nimechukua ya bwanako. Hii simu ni yako.
Hapana, simu ni yake, simu ni yake.
Ni yangu,
Hawezi kataa, simu ni yake na message zinasoma ni yeye, si unaona?
Yes,
So lazima niambie.
Si zangu, mimi
So whatever is going on, whatever is going on, I have to understand, I have to know. I have to know whatever is going on. No.
Nini?
Hapana, lazima uniambie ukweli. Unless tuachanie hapa, unajua, unless no.
Ngoja. Mimi nakushangaa. Like, hey, unaamini stranger over me?
Reke ngwire ũndũ ũmwe. Let me tell you something. Either tuachanie hapa ama uniambie the reality. Juu mimi hakuna venye naweza kubali hii story yote. This is not, hii si mambo ya kuwekelewa. Unaona? Hii si mambo ya kuwekelewa. Hii ni mambo yenye huanga ina happen. So niambie venye huanga ina happen, ina happeningi saa ngapi? I have to know. Itafaa tuachane hapa. Okay, no, take your phone. I have to go. I have to go.
Where?
I have to go.
Babe, kwani tulikuwa tunaenda?
I have to go. No. Just we rudi huko hivi. In fact hata tusipatane home. Na huyo mtoto ujue.
Mbona?
Maybe uko unaniomba tu chance ya kumuona. Juu mimi siwezi achilia mtoto wangu.
Babe, aje.
Hapana.
Sasa aje.
No, forget about the cutie. Forget about her. Wewe ukitaka kumuona unakaa unaniomba ruhusa. Juu sasa hii story mimi siwezi endelea na hii story. No. Let it be over. Let it be over. No. No, I can't. Can't. No, let it be over.
Sikia, sikia, sikia basi. Cheki, tunaweza ongea tu home.
Sioni as long as kama hatuongelelei hapa, mbona tunaenda kuongelelea nini home? Hii mambo inafaa tumaliziane hapa.
So we sort our things out tukiwa peke yetu venye tulipatana sisi wawili, me and you. Sasa mbona unaingia?
So unataka kusema tukifika kwa nyumba hii mambo itakuwaje? Itakuwa imechange? Hakuna change.
Sasa We are sorting out like bila watu.
No change.
Ona hadi watu manze. Babe, twende tuongee.
No, no, I don't know what to say.
Achana na huyu, twende. Anakuja ametumwa na shetani atuharibie.
I don't know what to say, but mi either tukifika kwa nyumba ukae hapo uniambie kila kitu, unless uchukue vitu zako utoke.
So unamwamini nini?
Hakuna kitu ingine. Hakuna kitu ingine.
Sikia.
It's over between me and you.
Nakwambia aje? Tutaongea. Sisi me and you. Wacha kuingiza third party. Huu ametumwa atuharibie ndoa.
As long as utaniambia ukweli wote wa mambo zote, si ndio? Unless you confess.
Nataka kujua nini?
Mimi nataka kujua ile mambo yote inaendelea kwa simu. Cause bado imeniacha na doubt mingi sana kwa kichwa.
Uko sure hutaniacha?
Hey, me as long as utaniambia reality. If you tell me the reality, I'll be okay. I'll be fine.
Kuna best yangu mwingine aliniintroduce kwa hiyo biz. Nikaona iko na domo na
Biz. So it's a business. How business? My sperms become a business.
Si hivyo. Si hivyo babe, si hivyo venye unafikiria.
Monica, hizi sperms unapelekanga wapi?
Shut up. Wewe ndio umeleta hii mambo yote na unakuja kuniuliza maswali. Aliniambia nikipeleka huyu mara moja profit. Mimi nikaona ni biz legit. Na sisi tulikuwa na nini za pesa juu huku kuwa una job. Nikaona biz yangu ya fruits inaenda chini juu ya weather, watu.
You mean it's all about money?
Everything is all about money, kwani?
No, but hata kama kila kitu ni pesa, mi haufai kuchukua kitu kama sperms zangu. Unajua ni vitu gani unaweza fanya na hizo vitu? Unajua hata zinafanyanga mambo zingine huko kando.
Babe, si, I was just innocent. Mimi sikujua.
Okay, niambie intention, what are the intention? Wanafanyanga nini nazo? Mi naweza taka no, in fact hata sijui tunaongelelea nini.
Mimi niko tu innocent. Ni venye Nilikuwa tu nataka kukusaidia. Like niliona
Kunisaidia baby, unasema kunisaidia. Sure, serious unasema aje kunisaidia?
Si saidia pesa babe, niliona ni kama unajua huku kuwa job babe.
No, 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 no. Sioni, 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 sioni.
Babe, babe, si ulikuwa so kukuwa na job sasa mimi nikaona kama nirudi nitafute side hustle na nikaona hiyo ni biskuit imejipea.
Sioni. Sioni, sioni. No, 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 no. Okay, tufanye hivi, mi hata hakuna kwenda home ati kuongelelea. Mimi na huyo mtoto usikuje hata kumuona. No, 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 I don't want to. I don't want to. I don't want to. No, no, no. I no, no, no. Hakuna, hakuna. In fact, hakuna, hakuna.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.